Nikukumbuke, kinachoniumiza mwenzako.
Bana, katika zile story kali ambazo zimemake headline kupitia kwa Mnyamwezi GQTV Online bana, ngoja nikusogezee zingine hizi hapa kali ambazo hutakiwi kuzikosa bana. Z Anto anafunguka na sisi ya kudai ya kuwa Rich Mavoko design kama amepoteza line hivi kwenye music bana. Katika Rich Mavoko na Z Anto nani kapotea kwenye line? So catch up na mimi nikupe hizi hapa zingine kali, zisikilizie kwa Mnyamwezi GQTV Online bana. Z Anto anafunguka kama ifuatavyo.
Ingawa pia naye hofu ya mziki ambao sijui kwenda kubadilika ama kulifuata soko sijui, lakini nahofia anachokifanya kwa wakati huu yawezekana hakitakuwa na matunda mazuri sana, kwa sababu naamini kuwa alikuwa mkali zaidi ya hapa sasa hivi alivyo. Kuna vitu ambavyo kana hisi kama vina lose kwake. Naamini kuwa kama ataweza kukaa vizuri katika mazingira ya sanaa na kuweza kujua aina ya makosa madogo madogo ambayo pengine anayo, labda anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu naamini uwezo wa Mavoko ana uwezo mkubwa sana pengine kuliko baadhi ya watu wengine ndani ya Wasafi, kwa sababu pia yeye mwenyewe ni mkongwe pia katika game. Kwa hiyo naamini anaweza kufanya kitu kikubwa, lakini aangalie aina ya muziki ambao anaofanya sasa hivi na asome pia alipotokea, kwa sababu ramani ya muziki aliyotokea akahit nayo na ramani ya sasa hivi hazina utofauti. Kwa angalie namna gani ya kuboresha muziki wake pia.
Yeah, yes. Bana, sio mbaya. Bana, ni check kwa comment yako below, gonga like. Bana, ndio this time naenda kufunga kipindi na Mnyamwezi GQTV Online leo tulikuwa tuna Z Anto, sio bana. So next time catch up na mimi kwenye habari zingine kali ambazo zimemake headline kupitia kwenye social media. Msomaji wako ni GQ Vlog. Bana, so next time.